Jamaa anapenda kujishusha kwenye kitu ambacho hakijui. Jamaa ukimpaga kitu, mimi Diamond nilimfundishaga mpaka kushika mic.
Wewe ndio ulimfundisha?
Yeah.
Kwa baba na mic inashikwa hivi.
Inashikwa hivi. Unajua kuna ushikaji wa mic. Mic kutaka kuimba live, mimi nimesoma muziki. Kwa hiyo kuna ushikaji wa mic. Brother Soggy Doggy ukimpaga mic, ukimwambia imba kibanda cha simu, na uhakika ataikamata ile mic hapa juu hapa. Kwa sababu si mwana hip hop. Ni sheria yao. Yaani hiyo iko hivyo. Hicho kibanda cha simu tangazo la uzushi. Ana punch anaitaka pale anapopashika. Sasa mimi mwimbaji naimba sauti yangu kama mimi nashikaji pale juu hivi. Mic na ushikaji wake. Diamond nimwambiaga, umeonaga mic unaishika hivi hivi. Kuna kidole unakiweka kwa sababu hizi mic zinakuaga na short. Alafu kiekaga hivi maana kile kibichwa cha pale juu kwenye mic. Ndio maana kina vitundu vingi. Vile vitundu vitundu vile vina maana yake. Ndio maana utaga hata ukipiga ama kweli duniani imani imekwisha. Ameshika mic huku chini. Ukitoa ile sauti maana yake inajichuja. Mic ina kawaida ya kuchuja chenye ya kujichuja yenyewe. Diamond alikuwa anaishikaga kama Brother Soggy Doggy akiwepo kwenye stage.
Kumbe alipewaga somo zito sana na Allynipishe.
Yes.
Hiyo ulifanikiwa kumpa na Alikiba hiyo? Wajina.
Wajina sasa kuna ndio nakwambiaga hivyo hadi kuna maisha labda Ali, mimi kwa sababu Ali sikufanya naye kazi nyingi kama Diamond. Ali alikuwa nishampigaga back vocal lakini sikupata ile opportunity kwamba nimuelekeze, labda alikuwa yeye ana upeo labda kidogo. Lakini tukizungumzaga kati ya Diamond na Alikiba, nani anaweza kuimba? Bwana, wote wanajua kuimba live. Lakini mimi nakwambiaga kwamba Diamond ni mtu ambaye anajiendeleza. Kwa hiyo usisemage Diamond na Alikiba. Sasa hivi tusemaga labda mimi na mahela yangu nawekage labda nimeweka huku show ya Diamond huku show ya Alikiba. Show zitakuwa nzuri zote mzee.